Rafiki yangu Kavumba, kuna muda najutia vingi sana maishani mwangu. Kuna wakati natamani maisha yangu yangeandikwa kwa penseli. Naamini kuna karatasi nyingi sana ningezifuta. Ni wakati mgumu sana mimi napitia Kavumba kwenye mahusiano. Sijui sina nyota ya kupendwa ama nafosi mapenzi. Kwa sababu kwa nini mimi? Kwa nini mimi mapenzi yananitesa kiasi hiki? Ya, mimi ni mjamzito. Na ujauzito wangu sasa hivi una kama miezi miwili. Lakini Kavumba siufurahii. Siishi kulia kila siku. Yaani naujutia, najutia, najutia. Kwa nini lakini? Kwa sababu kuna watu wengine hili jambo sio la kusema kwamba likukupata ujutie, ni jambo ambalo linafurahisha na kila mwanamke au kila mtu anatamani limpate hili jambo. So, kwa sababu sio swala la kawaida kihivyo, ni kama zawadi. Lakini mimi sifurahii, mimi najutia sana. Kwa sababu nadhani nilikosea kwenye kuchagua. Sikuchagua mwanaume sahihi maishani. Sikuchagua mwanaume sahihi wa kuanzisha naye mahusiano Kavumba. Ananifanya niumie sana mimi. Mimi naumia sana Kavumba. Mapenzi yananitesa sana. Kavumba, nimeweza kutoa hii mimba. Nimeweza kuitoa kwa sababu ni majuto kwangu. Na ni kitu ambacho kinanifanya nizidi kuumia kila wakati. Kila ninapojiangalia sijitamani Kavumba, najichukia.
Karen Simba, pole sana, lakini nikushauri kitu kimoja. Unajua umenishauri sana katika maisha yangu na vitu vingi sana nilivifuata jinsi ulivyonishauri na nikafanikiwa 100%. Lakini Mwenyezi Mungu ana makusudi yake makubwa sana. Mwenyezi Mungu alipokutanisha wewe na mpenzi wako alikuwa na makusudi makubwa na maana kubwa sana. Lakini bado baada ya kuwakutanisha aliwasababisha mkapata kiumbe, I mean nimepata ujauzito. Yale yote ni makusudi ya Mwenyezi Mungu, ni matakwa ya Allah. Lakini pia amekusudia wewe na yeye mtengane. Na huenda chanzo cha kutengana wewe na mwenza wako ni ujauzito. Kwa Mwenyezi Mungu ana makusudio pia katika hilo. Lakini haina maana kwamba wewe utakapotoa ujauzito utaishi salama. La hasha. Mimi nikushauri kitu kimoja. Kupata ujauzito sio dhambi, ila dhambi ni kutoa ujauzito. Na hakuna kitu kibaya katika maisha kama maumivu ya kutoa ujauzito. Heri maumivu ya kupata mtoto. Achana na wazo la kutoa mimba, kuwa na wazo la kuzaa. Watu wengi maarufu duniani, wawe wasanii, wacheza mpira au watu wote maarufu, wamelelewa na wazazi wao wa kike. Na asilimia kubwa katika jamii yetu ya sasa hivi, wanawake wengi wametelekezwa na wanaume zao. Wameachwa na watoto katika mafamilia zao. Huenda ikawa njaa au tamaa ya mwanaume kutaka mwanamke mwingine ambaye hajazaa. Na wanawake wengi wanatelekezwa na wanaume zao baada tu ya kupata ujauzito. Hii ni asilimia kubwa sana, inawaumiza sana wanawake wengi. Inategemeana. Mwanamke anaweza kujilaumu kwamba nimepata mwanaume sio sahihi katika maisha yangu, lakini sivyo. Ni kutambua tu kwamba mwenendo mliokuwa nao mwanzo na baada ya kupata ujauzito, nini ambacho kimesababisha mpaka mmeachana. Maumivu haya upitii wewe tu, wanapitia wanawake wengi, hasa jamii za Kiafrika, jamii za Kitanzania, wanapitia sana mambo hayo. Inawezekana mtoto mdogo binti akapata ujauzito yuko nyumbani akiwa ni mwanafunzi au akiwa sio mwanafunzi. Lakini kuna binti ambaye yuko nyumbani tu akadate na mwanaume akapata ujauzito akazaa mtoto. Na watoto wengi unaokutana nao mtaani sio kwamba wengi wapo kwenye ndoa, wamezaliwa kwenye ndoa. Ila mimi nakuomba tu, ishi na mwanao, ishi na ujauzito. Hakuna kitu kigumu kama kulea mimba. Unapolea mimba unapitia wakati mgumu sana. Ndio maana nasema hakuna kama mama. Mtoto anapozaliwa Mama ni mmoja, lakini kwa baba wanaweza kuwa baba 10, baba 5, baba 20. Huenda kwa ajili ya kuisolve mimba, lakini kwa mama ni mmoja tu. Usikubali maumivu ya kutoa mimba, ni makali sana kuliko maumivu ya kuzaa. Na huenda ukatoa mimba ukafariki dunia, tayari ni hasara kwa wazazi wako, sio hasara kwa mwanaume wako. Muda huo mwanaume anaweza kuwa anakula bata, wewe umekufa, anakula bata, wewe unahangaika. Nikushauri tu, ishi na mwanao, itunze mimba yako, zaa mtoto wako, msomeshe mwanao, labda siku moja atakusaidia wewe. Usiwe na mawazo potofu kabisa kutoa mimba. Hakuna mtu duniani aliyeingia katika mapenzi akamwacha salama. Iwe kwa mwanaume, iwe kwa mwanamke. Leo unalia kwa sababu ya mapenzi, mwanamke kakuumiza mwanaume, lakini kuna mwanaume analia kwa sababu ya mwanamke kaumizwa na mwanamke. Kwa mapenzi ana role, mapenzi ni duara kama tufe la dunia. Ukianzia kulia utakutana nayo kushoto. Kwa tafadhali usifikirie kutoa mimba. Ukizaa, ukikatoa katoto ka handsome, alafu ukaonekana bado haufubai. Unajua sisi wanaume tuna tabia moja. Naweza nikakuona mwanamke unapendeza, nikakufuata kwa sababu unapendeza. Ila nikikuchukua ukawa mimi ndo majukumu na ya solve mimi. Hapana, siku mbili nakutema. Ukifubaa ndo na fly, ukija kunona tena baada ya kukuacha nitakufuatilia tena. Wanawake wengi tunaona wanazaa watoto, wanalelewa na wanalea mimba zao, wanatelekezwa. Mwisho wa siku akizaa akipendeza, tunaanza kujirudisha tena. Za mtoto wako, tunza mtoto wako, one day yes katika maisha yako. Umenielewa?
Sawa Kavumba, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana tu. Lakini Kavumba ni vile hujui. Tatizo ni hujui nini mimi napitia Kavumba. Mimi mwenzako naumia, naumia sana Kavumba, mimi naumia, usinione hivi. Lakini sawa. Nitafanya kile ulichoniambia. Nitaishi kwenye maneno yako. Nitamlea mtoto wangu, nitaelea mimba. Sawa, nimekubali. Lakini mahusiano, Kavumba, nyinyi wanaume nyinyi. Basi. Basi tu nyinyi wanaume. Naumia sana kiufupi, naumia Kavumba.
Nilikwambia kuhusu kusuka na uninunulie uzi. Hicho ndicho kilichonileta hapa. Ndio nimefuatia.
Koko, unajua jinsi gani mimi nakupenda sana mwanangu. Nakupenda sana. Mimi nakupenda sana, nakupenda sana mpenzi wangu, na kwa kweli Mungu akijalia tutafika mbali sana. Ndio maana tulivyoniambia kuhusu swala la uzi, nikaanza kufuatilia, nimefuatilia. Nimefanikisha, lakini yote kwa ajili yako, unajua. Yote kwa sababu yako, kwa sababu ni mwanamke ninayependa na kujali. Mimi nimefanikisha bunda moja ile.
Unajielewa wewe? Nini hiki nakuuliza? Eh? Sina kuuliza. Mimi unanipa bunda moja, bunda moja mimi nafanya nini? Aya, hiyo bunda moja mimi nasuka bunda hizo, bunda nne. Aya, na hela kusukia iko wapi? Ah? Unanichukuliaje wewe? Alafu kingine, wewe ni mwanaume ambaye una wivu sana. Una wivu sana na kati hauna kitu chochote mfukoni. Una wivu uliopitiliza. Huna hela, huna nini, alafu una wivu wewe, unashindwa kujihudumia. Mimi je? Wewe upo rafu, mimi itakuwaje? Nywele zako hizo unashindwa kunyoa. Ndevu unashindwa kunyoa. Mimi hela utanipa ya kusukia kweli? Oh, utanipa hela kusukia wewe? Sinakuuliza. Utanipa hela kusukia? Jali kwanza wewe, pendeza kwanza wewe. Eh? Jihudumie wewe. Mimi nione kuwa una uwezo wa kunihudumia na mimi. Mimi unakuja leo unaniletea uzi bunda moja. Moja kweli. Nasuka mabutu mimi. Nasuka mabutu kusema huu uzi nasukia mabutu. Hela kusukia iko wapi?
Biniti, yaani Kavumba unajua siku hizi mimi simuelewi.
Yaani simuelewi kabisa. Hayupo kama zamani. Saizi sijui ndo ana mambo mengi, yani hata simuelewi. Hata tu hela mahitaji yanipi. Wakati zamani nikiomba hiki napewa, nikiomba hiki napewa. Saizi wala kabisa.
Unajua Kavumba anakupotezea muda wako. Kavumba hana pesa. Hana pesa. Hawezi kukutimizia mahitaji yako ya aina yoyote ile. Sijui unanielewa? Cha kufanya, kaa naye kando. Mweke kushoto kwanza. Endapo atapata riziki, utarudi kwake. Kavumba anakupenda, kwako hapindui. Wewe una kasoro gani? Hem, jiangalie.
Yaani hapa nawaza. Naweza nikamwacha kwa muda afu ile unakuja kurudi si unajua tena kashakuwa na mwingine.
Yaani hicho ndo kinachokutia wewe mashaka. Nisikilize nikwambie. Kavumba anakupenda vibaya mno, na ule ndo udhaifu wake kwako wewe. Yaani ile ndo fimbo ya kumchapia. Atakusumbua nini yule? Kwanza mtu mwenyewe mfupi, haeleweki. Subiri apate pesa, alafu utarudi kwake. Kwa kipindi hichi mimi nakuomba ukae kando. Ushanifahamu
Eti.
eh? Fanya hivyo, asikupotezee muda wako.
Ngoja tuone nijaribu.
Sio ujaribu, fanya ninachokwambia. Unanielewa?
Haya basi sawa.
Shoga yangu, yani nguo za mume wangu zimekuwa nyingi, ni chafu. Yaani unaona hapa viatu rundo, na huku pia. Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja, nitafutie kijana kesho asubuhi aje mapema, aje hapa nimuonyeshe kila kitu kipo, sabuni, sijui nini, kila kitu atapata, ila tu asaidie nyumba iwe safi, asafishie humu ndani.
Yaani rafiki yangu, sijui hata nikwambie nini. Kwa sababu mimi ulivyoniita kule basi nikajua una shida ndani. Mpaka ukaniogopesha. Na hivi ndio uliniambia mmeo sijui ndo kasafiri ndo kabisa, nikajua huyu sijui ana shida gani huko. Nimetoka huko mkuku mkuku nakimbia kama mwehu mabarabarani. Kumbe shida yenyewe ndo hiyo jamani. Ilikuwa ina haja mimi kuniita mpaka huko, ungenipigia tu ukaniambia 1 2 3 4. Lakini anyway, kuhusu hilo swala limeisha. Kesho asubuhi na mapema mimi kuna mtu ambaye nitamposti hapa, atakuja mpaka hapa. Ili mradi sijui hizo sabuni, sijui mabeseni, sijui kwanza atakukuta, si ndio?
Yaani shoga, yani bora uje tu hapa, kwa sababu ukija hapa nyumbani unaweza nikakupigia simu ukaletea mtu ambaye sio. Kwa hiyo bora uje hapa tuongee hivi ili tupate uhakika wa huyo mtu kama kesho asubuhi atakuja.
Basi mtakuja mtaonana wenyewe, mtaongea, mtamaliza kila kitu, atafanya vizuri na uhakika naye 100%. Yaani atakufanyia utapenda mwenyewe. Ndio maana nakwambia ilikuwa haina haja wewe kuniita mimi mpaka huku bwana. Yaani nikiswala tu ungepiga simu basi mambo yakaenda.
Sawa, nitamsubiria aje, nitamwelekeza kila kitu. Alafu yani kichwa kinawasha, itabidi niende saluni. Kitoka saluni mimi nitamalizana, hamna tatizo.
Ngoja niende basi.
Aya, basi poa.
Maana nimetoka kule mkuku mkuku mwenyewe, najua una tatizo kubwa kweli.
Ningejua, yani ningejua utachelewa maana una mambo mengi wewe.
Mambo ninayo lakini kwako mimi.
Wewe ni mwanamke anayekupenda sana. Tena zaidi ya sana. Naomba unielewe basi mama. Yaani sina mwanamke mwingine ambaye ninaweza nikaishi naye tofauti na wewe. Mimi moyo wangu wote upo kwako. Kila kitu mimi nachokiwaza ni wewe tu Koku. Lakini swala la kukosa mimi fedha siku mbili hizi Koku, ni wajibu wako kunivumilia mimi. Lakini sio kunitelekeza kwa sababu nimekosa pesa siku mbili mama. Ninajua kabisa wewe ni mwanamke mzuri najua. Kwanza ni mtoto mweupe na ndo ugonjwa wetu sisi Wasukuma. Yaani Msukuma akiona mtoto wa kike mweupe ndo basi. Mimi nakupenda mama. Na ukiacha weupe wewe ni mzuri. Na mimi ndo moyo wangu umeshataradadi kwako mama.
Sasa kama swala la fedha, mimi nitatafuta pesa. Unajua kabisa mimi ni mwanaume, mtafutaji, mchakalikaji. Nitazibua mitalo, nitamwaga zege, nitafanya kila kitu ili mradi mama mimi nisikukose. Hichi mimi ndo nakwambia. Hebu naomba unielewe mamangu.
Tafuta. Ukitafuta ukizipata utanikuta mimi nipo, afu sina haraka yoyote.
Koku. Koku. Unadhani mimi nitakukutaje Koku, mwanamke mzuri Koku mama? Mimi natafuta ndio, anakupataje sasa mimi? Wakati ni mwanamke mzuri, unaweza ukatongozwa muda wowote. Wakakutaka muda wowote, mimi nakupataje Koku? Basi please mama, naomba unieleze katika hili. Hebu usinifanye hivyo mama. Yaani kiukweli Koku ananitesa sana. Koku ni mwanamke ambaye ananitesa. Yaani huwezi amini Koku amebadilika, kabadilika, kabadilika sana. Yaani hakuna ambacho mimi nikakiongea kwake akanisikiliza kwa umakini. Zaidi Koku ananiona kama mpumbavu, kama mjinga ambaye sina uelewa wowote. Koku mimi nilikuwa namhudumia mwanzo mpaka mwisho. Akitaka photoshoot nampeleka, akitaka saluni nampeleka, si sherehe si wapi nampeleka. Yaani kila alichokuwa nakitaka mimi nilikuwa nampa Koku. Lakini Koku amekuwa ni mzinguaji, ananizingua kweli kweli. Yaani yote tisa, lakini anafikia hatua anaongea na wanaume mbele yangu. Anaongea na mwanaume. Hello baby, sweetie, nimekumiss mbele yangu. Ni kitu ambacho kimeniumiza, kinanitesa, kinanikeleketa kweli kweli. Wewe kama shemeji yangu, rafiki yake kipenzi, nakuomba unisaidie kitu kimoja. Nakuomba sana sana shemeji yangu. Naomba uende ukamwambie Koku, umdodose, umpeleleze kiundani zaidi anachokitaka kwangu mimi nini. Au kwa sababu nimeishiwa saizi, sina chochote, sina changama. Mimi nitazibua mitalo, nitamwaga zege, nitafanya kila aina ya shughuli ili mradi mimi Koku arudi katika mstari.
Unajua shemeji, Koku amebadilika sana. Yaani hapa ninavyokuambia ni ngumu sana mimi kumshawishi. Amebadilika mno. Ameshajichanganya na mambo ya mjini. Koku sasa hivi ni mtu mwingine. Anahitaji kupendeza, anahitaji kuvaa, anahitaji kutoka, anahitaji mahitaji ya kila aina unayojua wewe. Koku amebadilika sasa hivi shemeji yangu.
Hata
Hebu nakuomba sana. Naomba ujitahidi kupambana kadri unavyoweza wewe. Jitahidi kupambana kadri unavyoweza wewe kupata chochote ili umridhishe.
Koku mimi nilikuwa nacho shemeji, ulikuwa unaona, wewe ndio ulikuwa unakuja naye. Koku mimi nampa anachokitaka jamani, kwa sababu nimepungukiwa tu. Wewe mwenyewe unajua kabisa amebadilika. Sawa? Basi hebu naomba jitahidi, kaniombee. Hebu kamdodose, shida ni nini? Na kama ni fedha mimi nitatafuta, kama kuna kingine aseme. Lakini sio kuhusu swala fedha, mimi nilikuwa nampa fedha. Nimempa sana fedha, wewe mwenyewe unajua shemeji yangu.
Sasa shemeji, mimi nitakusaidia kitu. Koku mimi ni rafiki yangu sana na ninamudu, yani namudu wewe tulia hivyo hivyo. Mimi acha nitaenda kuongea naye. Nitajua mimi mwenyewe nitaenda kuongea naye kitu gani, lakini nitakusaidia. Acha mimi niende nikaongea naye, japokuwa Koku amebadilika sana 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 sana. Kwa sababu mpaka mimi rafiki yake nakwambia hivyo, natakiwa ujue hivyo. Lakini mimi nitajitahidi kadri niwezavyo. Nitaongea naye, nitamweka chini, nitaongea naye vizuri sana. Lakini nakuomba na wewe endelea kupambana, tafuta pesa. Siku hizi wadada kama sisi tunapenda sana pesa. Kwa hiyo nachokuomba, endelea na wewe kupambana, urudi enzi zako za zamani, tafuta pesa. Mimi naamini ukiwa na pesa Koku hawezi kukukataa. Lakini kuhusu kuongea naye, acha mimi, niachie mimi, sawa? Mimi nitaongea naye. Au na unasemaje na wewe?
Sawa, mimi naomba unisaidie katika hilo.
Usijali, basi acha mimi nikuache.
Sawa, jitahidi sana.
Au usijali shemeji yangu.
Dimitri, ndugu yangu, mimi nimeenda hadi kwa Skola. Skola mimi nimeongea naye. Nimeongea naye vizuri kwa sababu yule ndo rafiki yake. Tena rafiki ambao wameshibana, wanapendana, wanajaliana kwa kila kitu. Mimi nimeenda nimemwambia situation yote kwamba namna gani hanitaki rafiki yake Koku. Mimi Koku nampenda sana, lakini nafikia hatua Koku anashindwa kunielewa kwa hili jambo. Kwa nini? Hebu nakuomba kama rafiki yake, nenda kaongee naye Koku. Mimi Koku nampenda, ndo mwanamke ambaye ndo chaguo la moyo wangu. Mimi tunagombana na mzee wangu kwa sababu yule mwanamke.
Tunagombana dada yangu mimi mtoto wa shangazi kwa sababu yule mwanamke. Lakini mimi nakuwa katika mazingira magumu. Kwa nini? Dimitri, kwa nini mimi hili jambo? Kwa nini iwe hivyo? Why iwe hivyo? Mimi nimemwambia kabisa Skola, nenda kaongee naye bwana. Mimi Dimitri bwana, mimi siwezi kukubali. Yaani siwezi kukubali kabisa. Siwezi kukubali mimi Koku kumwacha. Na nitafanya juu chini, iwe isiwe chochote kile nitakifanya kwa mpaka Koku mimi nimpate. Baba nitapigana naye, binamu nitapigana naye. Siwezi mimi kufanya hicho kitu. Siwezi hata siku moja. Yaani mimi Koku aniacha na niachaje sasa Koku? Mimi ananiachaje kwa mfano sasa? Kwa mimi sio mwanaume sasa au? Mimi sio mwanaume, mimi sio lijali sasa. Mimi sio lijali. Mbona mimi kila kitu naweza? Na mbona mimi ananijua kabisa vizuri? Dakika 20, dakika 120 fresh. Na za nyongeza juu sasa inakuwaje sasa? Mimi hamna bwana.
Nakusikia unabwabwaja tu. Yaani unachokizungumza kiingia hata kwenye akili yangu Kavumba. Wewe kumtuma Skola kwenda kwa Koku haileti maana ya aina yoyote ile. Koku amezungumza kwa herufi kubwa. Hakutaki. Tafuta pesa ndugu yangu. Mengine ya nini? Unaumiza kichwa kisa Koku. Pesa ya kunyoa hizi ndevu zako inakushinda. Utaweza kumhudumia mtoto mzuri kama yule? Mweupe, mtoto mrefu, ana kila sifa kuitwa mwanamke. Uendani naye, achana naye, asikusumbue kichwa. Unanichanganya sana ujue Kavumba.
Dimitri, naomba unielewe. Mimi namtaka yule Koku. Alafu usianze kuniingizia vitu vingi. Alafu Dimitri, wewe ndo rafiki yangu, natakiwa unisupport katika hili. Unaposhindwa kunisupport mimi Dimitri, sasa mimi nitasupport nani sasa? Kama Dingi ana mind, binamu ana mind. Wewe unashindwa kunisupport kwa nini sasa ndugu yangu? Hebu nisupport katika hili.
Na mambo mengi ya kufanya. Wewe ndugu yangu, lakini nitakukataa kwa upuuzi kama huu. Koku kakupa nini cha maana? Kitu gani cha maana amekupa? Ndugu yangu, narudia tena, tafuta pesa. Wanawake wanahitaji pesa.
Basi bwana kama unazingua.
Umeongea nini na Kavumba? Nakuuliza, umezungumza kitu gani na Kavumba? Naomba unisikilize ninachokwambia tena unielewe. Usije ukafanya kitu chochote alichokuagiza Kavumba. Sihitaji na sitaki kusikia. Mapenzi ni ya watu hawa wawili.
Sasa unamaanisha nini?
Haina haja ya wewe kujua nina maana gani. Elewa hivyo. Sihitaji ukazungumze na Koku kitu cha aina yoyote. Fanya anayokuhusu. Unanielewa Skola?
Hebu nisikilize. Koku mimi ni rafiki yangu. Wakati anaanza mahusiano na Kavumba nilikuwepo na ninayajua mahusiano yao muda mrefu. Leo hii wamegombana, mimi nina haki zote za kumtetea rafiki yangu. Nina haki zote za kupatanisha ugomvi wao. Sasa kwa nini unaniambia niachane nao?
Naomba unisikilize. Nimekwambia usije ukafanya chochote alichokuagiza Kavumba. Achana naye. Acha wapatane wenyewe.
Hata kama wale sio wanandoa, lakini hebu litazame hili swala kwa jicho la pili. Alafu wewe si rafiki yake na Kavumba? Ina maana unafurahia haya mahusiano yanavyoendelea hivi na mtafaruku?
Leo nimeongea na Kavumba, amenieleza huo huo upuuzi. Si unanielewa? Fanya yanayokuhusu. Mapenzi hayaingiliwi mama yangu. Tunaelewana? Sihitaji kuja kusikia hilo jambo tena. Naomba leo iwe mwanzo na mwisho. Na hata akikuita mwambie uko busy na mambo yako.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa.
Tumeelewana?
Hivyo una akili wewe? Nakuuliza Kavumba, una akili? Naongea na wewe Kavumba. Ni nini ulichonifanyia? Unajua jinsi gani naheshimiana na yule mwanamke? Haya, leo ataniona vipi mimi nakutafutia kazi, wewe unajidai unajichetua akili. Haya, umefanya nini? Haya, kwa hiyo mwanamke uliyomfuata, kwa sababu habari zako nishazipata. Haya, mwanamke uliyemfuata umefaidika nini? Unajua wewe ni chizi. Yaani wewe ni chizi zaidi ya machizi. Una akili wewe? Nadhani ndugu yangu umechanganyikiwa. Hauko sawa. Ona ulivyo. Alafu nakutafutia madili ya hela bado unajidai unajichetua, unajichetua. Unajua ni mjinga wewe. Yaani nisiwe na maneno mengi. Ninachotaka kukuambia, kuanzia leo nisikujue, usinijue. Sijui unanielewa? Baki na kamtafute mwanamke, muishi naye, akutafutie kazi, ujue unakula nini, unalala wapi. Upumbavu wako huo unaonifanyia mimi, basi nishaupeleka mpaka kwa mjomba. Cheza cheza hivyo hivyo. Utaenda kwa mjomba utakuta hauko kwangu, tena kwangu sio hauko, kwangu umeshatoka. Ila ukicheza cheza hata mjomba atakutoa. Haya, toka. Toka! Potea. Potea.
Huwezi amini, ameniambia maneno mengi sana. Yaani maneno mengi sana, lakini kubwa zaidi ameniambia niachane kabisa na habari za Koku. Niachane kabisa na jinsi ninavyoenda vile kumshauri Koku kama tulivyoongea mchana. Yaani ameniambia niachane nao kabisa. Tena alikuwa anasisitiza kweli kweli. Yaani nashindwa hata kumuelewa mimi jamani. Huwezi amini shemeji yangu. Sasa mimi ningefanyaje unafikiri?
Skola, unafahamu kabisa mapenzi yananitesa Skola. Naumia sana. Na mtu ananiumiza ni Koku. Koku ni mwanamke ambaye nampenda sana katika maisha yangu. Sitamani kuachana naye leo wala kesho. Katika maisha yangu nimepoteza vitu vingi sana. Nilikuwa na ndoto nyingi unajua. Kwa sasa simsikizi babangu kwa chochote. Hata binamu yangu kanitafutia kazi leo nimekataa kufanya kwa sababu ya Koku.
Shemeji, najua kwamba jinsi gani unaumia kwa ajili ya Koku. Lakini acha nikwambie kitu. Mimi usiku huu huu nitaenda kwao, nitaenda kuzungumza naye. Sitojali alichoniambia Dimitri hata kidogo. Usiku huu huu mimi naenda kuzungumza naye. Hilo niachie mimi.
Acha. Acha. Kwa kina Koku usiende. Nitakwenda mwenyewe. Mimi nitalimaliza lote. Kama Dimitri amekwambia hivyo, basi mwache. Sijajua ni kwa nini na ana sababu gani za kusema hivyo. Unajua ni rafiki yangu. Amenishauri vitu vingi sana katika maisha yangu. Na vingi vingi vimefanikiwa. Kwa kama akasema hivyo, ana maana kubwa sana. Neno likitoka kinywani lina maana na huwa halipotei bure. Kwa nitamsikiza Dimitri na kwa kina Koku usiende. Nitalimaliza mwenyewe. Nilimtongoza Koku mwenyewe tukakubaliana mwenyewe. Kama hii kazi imestop kwako, nitaifanya mwenyewe. Nitamuomba msamaha mimi, nitamuomba kila kitu mimi mwenyewe. Akinielewa, sawa.
Nataka kusuka. Nataka kuvaa nguo nzuri. Nataka kupaka mafuta mazuri. Hivi kichwani hivi niko na wewe. Si bora basi mtu aliye single.
Singo? Koku, mbona unanifanyia hivyo mamangu? Tafadhali nakuomba mamangu, nielewe basi katika hili nilokuambia. Mimi nakupenda mama.
Umeona mwili huu? Unahitaji gharama, unasikia? Sasa wewe tafuta hela, utanikuta. Wewe. Unatafuta nini saizi kwangu? Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa kwangu?
Nakwambia unafanya nini hapa kwangu? Umekuja kufanya nini? Sina kuuliza wewe, muda huu umekuja kufanya nini hapa? Una matatizo wewe? Si nimeshakwambia sikutaki, kwa nini hupendi kuelewa lakini? Haya, cha kumwambia binamu yako aje nitukane mimi. Kwa nini umwambie binamu yako aje nitukane mimi? Si umemtuma?
Lakini Koku, mama, unafahamu jinsi gani mimi ninavyokupenda Koku. Koku, mimi siwezi kufanya chochote bila wewe mama. Moyo wangu mipo kwako mamangu. Mimi nakupenda unajua Koku. Hakika katika wanawake wote ambao nishakuwa nao, Koku ndo namba moja Koku. Koku, mimi nifanye nini uniamini mimi nakupenda Koku? Eh? Angalia jinsi gani ninavyoumia. Kutwa nzima mimi nazurura kwa ajili yako mamangu. Mapenzi yananiumiza. Unaniumiza. Hebu tafadhali naomba unipokee. Kama kuna kosa lolote ambalo mimi hata yani sema mimi chochote kile ambacho mimi nimekifanya kwako, mimi niko tayari kuomba radhi mamangu. Eh? Ndio maana mpaka saizi nipo, kuanzia mpaka sasa hivi niko mimi hapa mamangu na kuomba. Hebu naomba unielewe Koku. Mimi nakupenda sana. Wewe ndio mwanamke pekee. Yaani katika maisha yangu mimi basi ni wewe tu. Tafadhali naomba unielewe mamangu. Nakupenda sana. Sana. Sioni mwanamke mwingine. Wewe ndio chaguo la moyo wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Siwezi kumsikiza mtu yote mimi. Namsikiliza Koku tu, ambaye ni mwanamke wa ndoto zangu, mwanamke wa maisha yangu. Koku, una kasoro gani unadhani mama? Huna kasoro yoyote. Wewe una kasoro yoyote mamangu? Mimi Msukuma ambaye nimeshakufa nimeoza. Cha kwanza kwanza ni mtoto mweupe mamangu. Mimi ndo ugonjwa wetu wa Sukuma mamangu. Kwa mimi nakuwa mamangu, naomba unielewe. Nakupenda, nakupenda, nakupenda sana mamangu. Na kuhusu swala sijui la binamu, binamu mwenyewe mimi sijamtuma chochote. Siwezi kumtuma chochote mimi. Atamtuma aje akwambie nini sasa mamangu? Atakwambia nini? Eh? Mimi nisikilize mamangu. Nisikilize. Wewe ndo kila kitu. Binamu achana naye. Niko mamangu aka. Nipo kwa ajili yako mamangu. Nimekuja kwako ili unisamehe kile ambacho mimi nimeukosea.
Mimi ni mjinga sio? Mimi ni mjinga? Yaani nikatoka zangu tu huko nimejitungia maneno na kuja kuambia wewe. Umewatuma dada zako waje wanitukane, haya umefaidika nini?
Naomba unisamehe.
Na umekuja kwangu kufanya nini?
Naomba unisamehe.
Umekuja kwangu kufanya nini?
Mimi nakupenda Koku.
Si nimeshakwambia sikutaki. Eh? Wao waambie mara ngapi? Eh? Waambie mara ngapi kuwa hutakwi? Ah ah.
Tuliongea vizuri usiku na akanithibitishia 100% kwamba atafanya. Na nimeamka asubuhi mimi sijamkuta chumbani kwake. Nikajua direct huyo atakuwa tayari mmeshaonana. Cha ajabu unanipigia simu unaniambia kwamba hakuna lolote lililoendelea. Naomba uniwie radhi sana. Sana sana. Yaani sijui hata nisemaje, lakini kikubwa ni hicho. Naomba unisamee sana. Najua unaumia na umeumia sana, najua. Can you imagine ameacha kazi kwa sababu ya mwanamke? Ila mi sina maneno mengi zaidi ya kuomba radhi, kwa sababu hata kama nikieleza situation gani niliyopitia nayo, sidhani kama itasaidia kwa muda huu. Zaidi ya kuomba radhi tu kwa niaba na kwa kukufanya wewe ufeli katika nanili issue zako.
Kiukweli ndugu si watu wa kuamini, kwa sababu unaona kama hivyo sasa amefanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo ningependa tuchukue mtu baki, kwa sababu mtu baki lazima aheshimu kazi na kila kitu ambacho unachompa. Hawezi kukusumbua kwa sababu unajua hapo yupo kazini. Lakini ndugu hapana. Kwa hiyo ningekushauri tutafute mtu baki, ndio atakuwa atasaidia.
Usemayo ni kweli. Na mimi sio kwamba eti nimefanya kusudi au kwa sababu ni ndugu nimefanya naye mambo na tuachane nayo. Maana mimi mwenyewe nashangaa ni kwa nini kawa vile binamu yangu.
Na nilikuwa naishi naye pale nyumbani mpaka kufikia mimi na kwa unanijua. Nadhani unanijua vizuri. Mimi nikifikia nikakupa wewe kazi, especially kwako wewe nikakuletea mtu 100%. Ni kitu ambacho kinaeleweka. Sina maelezo kwa kweli, kwa sababu mwenyewe sijui hata nieleze vipi mpaka sasa hivi sielewi nini huyu kakumbwa na nini. Anyway, tuachane na hayo, ila cha mwisho labda ambacho naweza nikaongea, mimi nitakutafutia mtu mwingine tofauti na ndugu kabisa, ili swala lako liendelee, nisiwe chanzo cha kuvuruga mpango wako. Nadhani unaniamini.
Sawa, hamna shida kuhusu hilo. Nitafurahi kama ukimleta huyo mtu. Si unamleta lini?
Na asante sana kwa uelewa wako, kwa sababu sikutarajia kama ungeweza kulipokea hivi. Kwa sababu kwanza nilikuwa najua nikifika hapa labda nitarushiwa viatu nini, lakini nashukuru kwa kunipokea hivi na kunielewa. Nashukuru sana.
Sauda,
Be baba.
Kavumba humu ndani toka jana sijamuona. Toka jana sijamtia machoni. Sasa unaweza ukajua Kavumba yuko wapi?
Baba leo unanichekesha. Hasa masuala mwanao mie na nusu nini? Tena mwana wenyewe wa kiume. Bora ningekuwa mimi hapa nyumbani sionekani mama angeniulizia.
Kwa sababu nimekuuliza hivyo na maana wewe Kavumba ni kaka yako. Kavumba ni damu yako. Lugha zenu zinaendana. Sasa unaweza ukajua Kavumba kaenda wapi?
Sasa mimi nitajuaje baba safari za Kavumba? Mimi najuaje safari za mwanao? Mimi sijui alipo.
Kwa hiyo hutaki kunijibu maswali ya majibu yangu.
Sasa nitakwambia nini jamani? Kavumba kwa mchumba wake Koku. Nenda kamfuate kwa Koku mwanao. Maana ashinda hata kunyoa ndevu kwa sababu ya Koku.
Kwa sababu toka jana nimempa kazi mimi ya kuifanya. Nimemwangalia jioni labda ataifanya. Kumbe kaenda kwa Koku.
Ndio hivyo.
Ina maana huyu Koku ndo anazishika akili zake, sio?
Tena kafa kaoza wewe mwanao. Maana anashinda hata kunyoa ndevu kwa sababu ya Koku. Yaani mimi mwenyewe simuelewi. Kama umempa kazi, wewe hiyo kazi hata haifanye.
Basi chapata jibu.
Kwa nini siku hizi umebadilika kiasi hicho rafiki yangu? Umemfanya nini Kavumba? Hivi umemwona Kavumba sasa hivi alivyo? Yaani midevu midevu, minywele minywele, yote hii kwa ajili yako. Kakukosea nini Kavumba? Hebu naomba uniambie umemfanya nini? Yaani nimekuja hapa nataka nijue umemfanya nini Kavumba. Mbona mwanzo mlikuwa na mapenzi tu mazuri, kwa nini sasa hivi? Ana shida gani? Kakukosea nini Kavumba? Umemfanya nini? Hebu niambie.
Mbona unasema madevu madevu, minywele minywele? Mimi uulizi shogangu, mbona hivyo? Una matatizo gani? Nywele zimekukaa tu. Mbona udamshi? Hujaniuliza? Kavumba hayupo kama mwanzo. Na hiyo ndo shida. Hanipi mahitaji yoyote. Hafanyi kitu chochote kwa ajili yangu. Mimi natoa wapi hela mafuta? Mimi natoa wapi? Eh? Nahitaji kugharamiwa mimi. Na hiyo ndo shida kubwa.
Sasa Koku, ukiona mwanaume hana cha kukupa, ujue naye mambo yake magumu. Kwani mwanzo ulipokuwa unamuomba alikuwa anakunyima? Alikuwa anakunyima na kuuliza? Alikuwa anakunyima? Ulikuwa kila unachokitaka mimi nikiwa shahidi anakupa. Sasa hivi ni kipindi kidogo tu amekosa, hebu jaribu kumuelewa. Au ndo ushapata vijinaume vingine tena vina pesa vinakupa 10,000 5,000 unajiona wewe ndo mdada sasa eh?
Unarahisisha. Sawa? Hivi unajua unarahisisha mambo wewe? Wewe hapo ungekuwa huna hela ya kula, sawa? Huna hela ya kusuka hizo nywele ulizosuka. Huna hela ya kupaka mafuta mazuri leo ulopaka na kubandika kucha. Mbona mimi uniulizi?
Yote hayo yanahitaji uvumilivu.
Ha?
Uvumilivu ndo kitu cha msingi. Kavumba ametoka naye mbali. Kisa tu amekosa hizi siku mbili ngapi, unaona labda ndo mwanamume ambaye hakufai kweli Koku. Mimi sikushauri hivyo, maisha yako hivyo sasa hivi.
Hebu njoo fikiria vizuri, kaa chini fikiria. Kavumba ni mwanaume mzuri, anakupenda. Au ambao wanakupa wewe hela, au ambao unawataka wakupe hela, wakuhudumie, sijui ubandike kucha, sijui usuke rasta, sijui upake mafuta mazuri, hao ndo ambao hawakupendi. Nikwambie kama ulikopo hujui. Hao watakuchezea, si wanataka upendeze, wanataka hicho unachokitaka ukipate. Hawakupendi hao. Hebu mfikirie Kavumba. Hichi kipindi ambacho wamekosa, hebu mvumilie. Kesho kesho kutwa akipata atakufikiria kwamba hata kwenye kipindi chake kigumu ulikuwa naye. Sasa hivi umemkimbia kwa sababu hana hela. Kesho kesho kutwa amepata hela utarudi tena. Utakuwa huna akili rafiki yangu. Mimi sikushauri hivyo hata kidogo.
Jamani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sawa? Kuwa mimi na Kavumba ni kitu ambacho hakiwezekani, yani kabisa hakiwezekani.
Leo ndo hakiwezekani. Lakini wakati ana hela, ana pesa, ulikuwa kinawezekana kabisa, hamna shida. Maisha sasa hivi yako hivyo ndugu yangu Koku. Na kueleza mimi leo utanikumbuka. Wafate hao wanaume ambao unahisi wewe watakupa hela, utapendeza, utavaa, utaniambia matokeo yake. Nakwambia maisha yako hivyo. Hebu mfikirie Kavumba anateseka, ameacha shughuli zake kibao. Usiku unapokuambia, jana usiku nilikopo naye, kanielezea mambo kibao sana kuhusu wewe. Anakupenda.
We. Haya, njoo hapa. Haya, unatokea wapi saizi? Unatokea wapi saizi? Wewe toka jana nimekupa kazi uifanye, kazi hujaifanya, umetokomea moja kwa moja, unakuja sasa hivi. Niambie ulikuwa wapi, unatoka wapi? Wewe mimi akili zako ninazijua, nakujua utandu na ukoko. Wewe ulienda kwa mwanamke. Wewe unachojali ni wanawake. Wanawake watakusaidia nini wewe? Eh? Watakusaidia nini wanawake? Mtu asifiwi kuwa na wanawake wengi au wanawake wengi. Mtu anasifiwa kuna magari mengi, kuwa na majumba mengi, mashamba mengi, mabodaboda mengi. Sasa itakusaidia nini wewe? Itakusaidia nini? Yaani mimi nakupa kazi uifanye kwa maslahi yetu, umetokomea moja kwa moja.
Baba, kuna vitu vingine unaviongea hadi watu wasikie, majirani wasikie kote huku babangu. Vitu vingine si tungemaliza tukamaliza mimi na wewe yakaisha babangu.
Hapa hakuna swala la Aisha au yaishe. Hapa kuna Mariamu. Hebu tokomea huko. Kwenda bwana. Usinitizame mimi kama unataka kunitongoza mie. Midevu kama stili waya. Na wanawake kupenda kwenyewe waangalie. Ka. Mtu anakuwa na uso kama unyango bado anapendwa tu. Wanakupenda nini wewe? Wanakuchuna tu. Na rabeleges blalkasta mjuti. Nataka kuniharibia siku mimi hapa. Toka mimi sikuone, na nikikuona nitakuzibua mibao. Toko mwana toko. Kutia na nuksi tu. Na uko ndani nakwambia nitakuja kukuzibua mibao. Na rabeleges blalkasta mjuti.
Shangazi. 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 Shangazi.
Hey. Kumbe wewe.
Ndio.
Sasa wewe kuniita kama mgeni kitu gani? Umekuwa mgeni?
Mi kuna jambo nilikuwa naomba unisaidie shangazi, lakini kama itawezekana, lakini
Kitu gani?
mi nilikuwa naomba uniazime kiasi kidogo cha fedha,
Shilingi ngapi?
na nilikuwa nataka nipange chumba changu binafsi, ni kama 20,000 tu shangazi, nilikuwa naomba uniazime.
Mimi tumegombana.
Hamna shangazi.
Sasa vyumba vyote humu ndani wewe ukaenda ukapange chumba kwa sababu gani? Wewe unifanya mimi chizi eh? Eh? Wewe unataka shilingi 20,000 ukapange chumba wewe au mpe Dimitri ama umpe Koko? Mpe Dimitri sio?
Nadhani mimi habari zako sina. Binamu yako juzi kakutafutia kazi. Mpaka leo unavyoongea hujaenda kazini kuripoti. Uongo uongo. Bado sasa hivi unakuja unaniazima mimi shilingi 20,000. Kwa nini usiende kufanya kazi? Eh? Kwa unapenda kitonga, si ndio? Yaani unapenda mtelezo hivi. Sasa sina. Na hata kama ningekuwa nayo wala nisingekupa. Yaani wewe umekaa hivi nadhani kwamba labda mimi sijui, mimi ni mjinga, mimi ni mtoto kama nyinyi, yani ama vipi? Wewe huna rafiki. Huyo Dimitri unasema ni rafiki, si rafiki kwako. Wala huyo mpenzi unayesema ni mpenzi, huna mpenzi, kwako sio mpenzi kwako. Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo kaa fanya maisha yako. Sio unakalia ujinga ujinga tu. Unasema una rafiki? Yaani Dimitri amekuvuruga kabisa akili yako, unamuona kwamba yeye ni rafiki bora sana. Huna rafiki wewe wala huna mpenzi. Umenielewa? Na sitaki kusikia habari ya Koku, sitaki kusikia habari ya nani. Kama umeshindwa kutafuta mwanamke mwingine zaidi ya Koku, niambie kwamba shangazi nimeshindwa. Nitafutie mwanamke, nitakutafutia, nitakuozesha. Nipo tayari kuingia gharama. Mimi nafanya shughuli za watu wangapi? Eh? Nafanya shughuli za watu wangapi mimi nishindwe kufanya shughuli yako wewe? Lakini sio na Koku, umenielewa? Sio, unanielewa vizuri? Eh. Sitaki kusikia tena hiyo habari. Na hata kama ningekuwa na shilingi 20,000 ndani siwezi nikakupa. Kwa sababu najua unakopeleka. Vyumba viko ndani, kwani hamna vyumba humu? Unashinda kuja kuishi humu. Leo sijui siku ya tatu uko sikuoni. Unahangaika tu una moja wala mbili. Kazini hutaki kufanya kazi. Nitafutie mwanamke mwingine mimi nitakuozesha na nitakuweka humu ndani kama huna maisha yamekushinda. Umenielewa? Nilikuwa najiandaa na shughuli zangu za kufanya, nataka nitoke niende kwenye mambo yangu. Naomba niondokee, usinichefue mimi saa hizi. Nenda nimekwambia. Unanifanya mimi mjinga, mimi sielewi ya. Yaani kama akili umeshikiwa vile, yaani ndevu za bure lakini hamna kitu kabisa yani.
Mambo vipi?
Vipi? Poa.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Huko umetoka wapi?
Umetoka wapi?
Yeah.
Kwa hiyo umenisimamisha hapa kwa ajili ya kuniuliza nimetoka wapi?
Kuna kosa au kuna ubaya mimi kukuuliza huko ulipotoka?
Tena mkubwa sana.
Okay, fine, tuachane na hayo. Lifa, vipi kuhusu lile jibu langu? Maana kila tunapokutana, kila nikikuuliza naambia niwe na uvumilivu na subira, na unanijibu vitu tofauti tofauti mpaka nashindwa kuelewa.
Kuhusu jibu lako, endelea kuwa na subra. Nitakujibu.
Kama ni kuhusu kuwa na subira na uvumilivu, umeshaniambia sana sana kiasi kwamba mpaka nachoka. Nimeshavumilia sana, yani nimeshasubiri mpaka yani sijui nikwambie kitu gani.
Hivi unaanzaje kuchoka? Kwa sababu kama kuvumilia umevumilia muda mrefu. Kwa hiyo huu muda mchache tu ndio utachoka. Kama utachoka sawa.
Lakini nimekuuliza huku ulipotoka ni wapi, hujanijibu bado.
Nimetoka kwa Kavumba.
Atakuwa tayari ameshakutongoza.
Hayo ni mawazo yako. Kavumba hana lengo ambalo upo nalo wewe katika akili yako. Kavumba ana lengo jingine.
Haya, amekuitia ni kama sio jambo la wewe kukutongoza wewe mwanamke mwanaume. Kitu gani hasa alichokuitia?
Wamegombana na mpenzi wake. Kwa hiyo aliniita nimpe msaada kwa ajili ya kuwapatanisha.
Lifa, yani wewe umekuwa ni msuluhishaji sasa wa mapenzi yao. Wakati wanatongozana walikuwa wawili, wamekubaliana wakiwa wawili. Leo hii kwenye magomvi yao wewe ndo msuluhishaji. Hiyo nguvu ambayo unaitumia kutaka kupatanisha mapenzi yao, kwa nini usinijibu mimi jibu langu?
Nitakujibu. Naomba njia.
Lifa, Kavumba tayari atakuwa ameshaharibu.
Wewe mzee nawe unazeeka vibaya sana wewe. Yaani mtu anapiga simu upokee, yani unaweza kusema mtu kafa au kitu gani? Kwani uongo? Shikamoo. Sio nimeanza na maneno, yani wewe umezidi. Yaani kila ukipigiwa simu wewe ita ita we mpaka mtu utakata tamaa, unaona mtu kafa au kafanyaje? Ah, salama kiasi.
Nimerudi kwenye mizunguko yangu hapa sasa, nikaona nikupigie simu saa hizi. Si mwanao alikuja hapa? Nani kama sio Kavumba cha ukorofi? Basi alivyofika akagonga, nikatoka, nikajua sijui mgeni gani. Kumbe yeye anakuja ananiambia, shangazi, niazime shilingi 20,000. Nataka nikapange chumba. Nikamwambia chumba, akasema yeye. Nikamwambia sina. Nimpe. Nikamwambia sina. Sasa ana rafiki yake huyo anaitwa Dimitri. Yaani ni anamvuruga, anaona ni rafiki kumbe ni mshenzi balaa. Na demu mmoja anaitwa Koku. Nikamwambia sitaki kusikia hizo habari kwa sababu mimi najua. Yaani kuna vitu vinaendelea kaka wewe huko. Si ndio hivyo sasa, ndio maana nikaona nikupigie simu nikwambie kwamba atakapokuja huko mwambie kabisa kwamba shangazi yako, yaani akija wewe usije ukampa hela. Mwambie arudi huko kwa shangazi yake. Mwambie arudi huko kwa shangazi yako. Yaani aje huko niweze kumnyoosha. Yaani nataka nimnyooshe haswa kwa sababu sitaki kabisa mahusiano yanayoendelea na huyo Koku. Sasa vitu anavyomfanyia yeye hajui. Hata ukimwambia vinaingilia huku vinatokea huku. Nikamwambia sitaki kusikia habari yoyote. Sitaki kusikia kitu chochote. Sasa kwa hiyo hapo anachotafuta, anatafuta hela ya nani? Anatafuta eti hela akapange chumba. Na ndio maana nikamwambia kama umekosa mwanamke wa kuoa, niambie mimi hapa shangazi yako nikutafutie. Mbona niko tayari mimi kumwozesha, kumfanyia shughuli, mbona niko tayari? Lakini sio kwa mwanamke huyo alokuwa naye. Sasa si nimerithi kwako. Wewe mwenyewe mineno kama yote. Mineno yako sasa. Haya, sawa sawa kaka. Haya, usiku mwemani. Haya, asante.
Kavumba, Koku na Dimitri wana date. Tena kwa kuthibitishia hilo, leo nilienda kwa Koku. Nikamkuta Koku na Dimitri wapo chumbani. Dimitri akiwa amevaa pants na singlet, Koku alikuwa na kanga moja. Kavumba, Koku sio mwanamke, unapoteza muda wako. Na huyo Dimitri ambaye unamwamini sio rafiki. Dimitri ni snitch. Ila kama uamini, leo saa 2 usiku nitakupeleka kwa Dimitri ili ukathibitishe. Kavumba, Koku sio mwanamke. Mimi ni rafiki yangu of course, lakini Koku ni mwanamke ambaye anapenda wanaume wenye pesa. Koku hana mapenzi. Wewe mwenyewe nilishawahi kukwambia, lakini hiyo ikafanya mimi na wewe tugombane. Yaani ukanichukia kabisa. Kavumba, kwa Koku unapoteza muda. Koku hana mapenzi na wewe. Mbona unijibu chochote? Najua tu kuna kitu tayari kimetokea kwenye moyo wako, lakini ndio iko hivyo. Huo ndio ukweli. Nenda alafu urudi. Utanikuta hapa.
Muonekano wako tu unaonekana wazi kuwa hata duka ambalo linauza ustaarabu haulijui. Hivyo mwanaume huna haya wewe. Kutoka mguu mosi mguu pili kupita vijumbani kwa wanawake kwenda kuwashawishi vitu. Umeenda kumshawishi Hawa asiende kusuluhisha ugomvi wa Kavumba pamoja na Koku. Lakini pia umeona haitoshi, umenifuata na mimi unanizuia nisiende kusuluhisha. Kuna kitu gani hapo? Kuna siri gani ambayo inaendelea? Yule si rafiki yako? Kavumba umetoka naye wapi? Kwa inamaanisha hata kama wewe hapo ukiwa na ugomvi, nani atakusaidia kama si Kavumba ndo rafiki yako? We ni snitch.
Kwa hiyo hata mimi nikisema labda nakukubalia wewe, siku mahusiano yetu yakiingia mgogoro, ni wazi kuwa huna mtu ambaye anaweza kutupatanisha kwa sababu ya roho mbaya yako. Sasa nakwambia hivi, hata iwe miaka 1000 au miaka bilioni 1, siwezi kukupa jibu la ndio. Sikupendi. Tena kaa mbali na mimi. Huku ukifahamu kuwa kakangu ni mwanajeshi. Na lile vazi si kama labda lilivaa tu kwa ajili ya urembo. Lilikuwa na maana kubwa sana. Sasa itokee siku uchanganye kwato zako kunifuatilia mimi maisha yangu, angalia kitu gani kitakukuta. Shenzi.